Hii ni Azam FC TV, kipindi kinachokusanyia matukio yote kuhusu timu bora ya Azam FC. Wiki hii tutaangazia kuhusu mechi mbili ambazo Azam FC inasaka alama 6 jijini Dodoma.
Tumekuja Dodoma kushinda mechi zetu zote mbili. Mechi ya kwanza tushafanikisha kuondoka na pointi 3.
Timu ya Masoko yafanya balaa kubwa huko Dodoma.
Nashukuru kwa zawadi hii kwa sababu mimi bingwa wa hesabu.
Na pia Azam FC Under 20 yajidhatiti vilivyo kuibuka washindi wa kombe la ligi ya vijana.
Na wao wana hamu sasa ya kuchukua kikombe hichi.
Tafadhali baki nasi hadi mwisho. Tuanze kwa kuangazia ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Azam FC ikiwa imeweka kambi jijini Dodoma kwa michezo miwili ya ligi kuu. Mechi ya kwanza dhidi ya JKT Tanzania ilipigwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 4, huku Azam FC ikiibuka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee lililowekwa kimiani na winga machachari Ayub Ruben Lianga.
Daniel Lyanga ni chuma, Amo ni chuma pia chapua. Katika nafasi sasa, Idi Naldo anamwekea Obrey Chola Chirwa, anaficha mali, weka pasi nzuri. Ayubu Ruben Lyanga anatumia nafasi nzuri sana ya Buffalo Striker ambaye alimsetia katika nafasi nzuri sana. Unaweza ukaipima nafasi kama ngumu kama tight hivi, lakini akamtazama goalkeeper Joseph Ilunda ambaye alisimama tu pale akaweka mpira kambani.
Katika mchezo huo ambao uliwakosa baadhi ya nyota wake Prince Mpumelelo Dube pamoja na Bruce Kangwa waliokuwa na kadi tatu mfululizo za njano, hivyo kulazimika kukosa kutokana na sheria ya soka. Hata hivyo, mechi hiyo ilitoa mwanya kwa beki wa kushoto kutoka timu B Under 20 Pascal Gaudence Msindo kucheza na kuonyesha umahiri mkubwa sana. Je, huo utakuwa mwanzo wake wa kuaminika na kupanda moja kwa moja huku akiiachia nafasi yake katika ligi ya vijana ambako tayari ameshafunga goli moja.
Hii ni timu ya vijana. Tuko tumesajili wachezaji kila position wachezaji wale wawili. Kwa hiyo yeye amepata nafasi, na sisi kama walimu wa timu za vijana ndio vitu ambavyo tunaviombea sisi kwetu, kwamba wachezaji hao ambao tuko nao wakipata nafasi ya kwenda senior team, na inaonekana kabisa hata sisi walimu wa vijana huku chini tunafanya kazi. Kwa hiyo sisi tumpongeze kijana wetu Pascal Msindo na tumpe hongera kubwa sana katika mchezo wa JKT. Ameweza mwalimu akampa nafasi kubwa kabisa ya kucheza dakika zote 90. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata vijana huku chini wao wanapambana na wao waweze kupata nafasi ambao waweze kusogea huku juu kuweza kucheza.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na cha pili katika mchezo huu napenda kujipa Maximia kwa sababu ndio mchezo wangu wa kwanza ligi kuu. Nilikuwa sina uzoefu wote, lakini kaka zangu uwanjani na walimu wangu wameweza kuniaminisha, wamenipa maneno ya busara na mimi nimeweza kupambana mpaka tumeweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Sehemu ambayo nilikuwa bora zaidi nilikuwa ni sehemu ya ulinzi, kwa sababu mwalimu aliniambia kwa kuwa ni mechi yangu ya kwanza, kwa hiyo nisipende sana, nisipande sana ku attack, niwe na nipo sana mzuri katika upande wa defense. Kwa hiyo upande niliokazia sana sana leo ni kwenye defense. Ambacho nimejifunza katika mechi yangu ya kwanza kuwa watu wapo strong, watu wanapambana ili kupata matokeo.
Mechi nyingine itachezwa siku ya Alhamis tarehe 22 dhidi ya Dodoma Jiji. Mechi itakayochezwa huko huko Dodoma. Benchi la ufundi pamoja na wachezaji wanautazamaje mchezo huo?
The coming game is an important game, and I'm sure it has its own motivating factors, and we are taking it so seriously. Players are responding so well. It's overwhelming. I hope and trust they will be able to replicate what they are doing in training, and we hope we'll be able to defeat the counter opposition and collect the 3 points. Fans, always 12th player is an important component in soccer. We need them. They need to rally behind the boys. In football, there are 3 results. So whichever result, they shouldn't stop. They have to continue. The boys need the backup. It is always good to have them around Cheer the boys, unlike the Shan. So far so good. I've been seeing the one group which always accompanies the team wherever they go, but we need more numbers.
Sisi kama timu tumejipanga kwa mchezo ujao dhidi ya Dodoma tuondoke na pointi 3. Tumekuja Dodoma kushinda mechi zetu zote mbili. Mechi ya kwanza tushafanikisha kuondoka na pointi 3. Basi mchezo wa pili dhidi ya Dodoma Jiji tumejipanga tuondoke na pointi 3. Nadhani mchezo utakuwa ni mchezo mzuri. Dodoma sio wabaya, tunawaheshimu. Tutaingia kwa kuwaheshimu. Sisi kama timu tutacheza kutokana na maelekezo ya mwalimu kuhakikisha tunapata pointi 3.
Pamoja na hao, tulizungumza na baadhi ya mashabiki wa Azam FC walioko jijini Dodoma kujua maoni yao kuhusu klabu hii ya Azam FC. Kama ujuavyo, ina historia kubwa katika mji huu wa Dodoma, ikiwa ndipo ilipoweza kupanda daraja mkoani humo.
Nafasi bado ipo, wanaweza kuwa hata mabingwa kwa sababu wanafanya vizuri. Ukiangalia msimu huu Yanga amekuwa na dola dola kidogo. Hata Simba pia wanacheza, wana wachezaji 11 na sisi kama Azam tuna wachezaji 11 na ndo wana wachezaji 11 ndo wanaoingia uwanjani, mpira unadunda. Mwaka huu ninaona kwamba tunaweza kushika nafasi ya kwanza au ya pili kwa sababu tuna wachezaji wazuri akiwepo Prince Dube ambaye ananifurahisha sana. Ni striker ambaye nafikiri hata Simba na Yanga akienda pale akichukuliwa anaweza kufanya vizuri kuliko hata nafikiri Kagere na mchezaji mwingine. Kwa hiyo Prince Dube ni mchezaji mzuri sana wa timu yetu ya Azam. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuna vitu vizuri sana vinaweza vikaendelea kwa mbele na hasa msimu ujao. Msimu huu tunaweza kushika nafasi ya pili, lakini msimu ujao nafikiri nafasi ya kwanza tunaweza kukamata.
Tulikuwa tumeimiss sana timu yetu kuja katika mkoa huu na ni kweli imekuja, Mwenyezi Mungu amejalia. Tunaomba mechi yetu ya tarehe 22 dhidi ya Dodoma Jiji timu yetu iweze kupata ushindi kulingana na mechi tatu mfululizo tumepata ushindi. Tunaomba mwendelezo huo uendelee kukaa sawa. Tunamwombea mwalimu wetu Job Lwandamina azidi kuseti kikosi kiweze kukaa sawa, tuweze kupata point 3 katika jiji la Dodoma, kwa sababu tumekuja kutafuta matokeo na Mwenyezi Mungu naomba atusaidie. Tukiwa kama wana Dodoma tunaisupport Azam FC kwa nguvu zote. Tunaombea mema wachezaji wetu, waamke wakiwa na morali siku hiyo, waje kwa ajili ya kupambana ili kuweza kutupa furaha sisi kama mashabiki wao, ili lengo na nia yetu iweze kutimia. Tukiwa kama mashabiki wa Azam, tunaomba mzidi kutupambania wachezaji wetu, tuko nyuma yenu, nyie mko mbele yetu, mzidi kutupambania, tunaomba kwa nguvu zenu zote.
Ninachoomba mashabiki wa Azam FC ambao wako hapa Dodoma jitokeze kwa wingi ili kuisapoti timu yetu ya Azam FC tarehe 22 katika uwanja wa Jamhuri wa Dodoma. Mimi na imani tutafanya vizuri, amka yenu na shamla yenu, na imani tutashinda katika jiji la Mgogo. Tunataka tulambe zabibu.
Tusalie huko huko Dodoma, timu ya Masoko nayo ipo mkoani humo kwa shughuli za kuitengeneza nembo ya klabu na kuuza jezi za timu. Timu hii inayoongozwa na meneja Masoko Tunga Ali imefanya mambo kadhaa ikiwa jijini humo, ikiwa ni pamoja na kukutana na mtoto Charles Mabena, yule mtaalamu wa mahesabu aliyevuma hasa kwenye mitandao ya kijamii. Vile vile alipata wasaa wa kuwatembelea mawakala wake na kuwapelekea bidhaa ya jezi za klabu kukidhi kauli mbiu ya timu bora bidhaa bora.
Azam FC,
Timu bora, bidhaa bora. Kwa kuanzia, timu hiyo ikiambatana na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ilitinga katika shule za Fountain Gate Academy. Shule hii ni maarufu kwa kuwa ina akademi ya soka kwa ajili ya kukuza vipaji vya vijana.
Fountain Gate.
Timu moja, timu pamoja, yes! Hivi karibuni iliweza kumchukua pia mtoto mtaalamu wa mahesabu na kumwandikisha shuleni hapo, ikimpatia elimu ya darasani bure, ikiwa ni pamoja na kuendeleza kipaji chake cha soka.
Mnajua maana ya habari na mawasiliano? Okay. Kwa wale mnaojua, wale ambao wasiojua, wenzenu wanaojua watawasaidieni kujua. Sasa mimi ndo nasimamia hicho kitengo kwa ajili ya klabu. Na mojawapo ya vitu ambavyo nafanya ni kuunganisha klabu na jamii zingine kwenye kupeana habari. Kwa hiyo hapa nyinyi pia ni jamii, au nyinyi sio jamii? Jamii pia. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutoa habari ya klabu ya Azam Football Club. Klabu yetu ni moja ya vilabu vichache sana hapa nchini ambavyo vinahangaika sana na kuendeleza vipaji vya wachezaji wakiwa tangu wadogo. Tulicheza mechi yetu hapa Dodoma na timu ya JKT. Mchezaji wetu mmoja alicheza, anaitwa Pascal au Pasco Msindo. Alikuwa na miaka 17 na siku 8. Wakati Pasco anakuja, Alikuja akiwa na miaka 14, 14 au 13, na hadi sasa na miaka 17 ameweza kucheza ligi kuu. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba shule yenu mliopo inawasaidia kupata maarifa ya elimu ambayo ni kitu kikubwa sana kwenye maisha na vipaji vyenu kuendelezwa. Kwa wale ambao wana vipaji vya mpira, maana shule inahangaika kuendeleza vipaji vyenu. Na hicho ni kitu ambacho sisi tunakifanya kama klabu kusaidia vijana ambao wanadhani wana vipaji, Mwenyezi Mungu amewajalia. Klabu yetu ilianza mwaka 2003, tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2003 klabu ikaanza. Tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2008 ikapanda daraja kwenda ligi kuu, na ilipandia daraja Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kwa hiyo Azam FC inapokuja Dodoma iko nyumbani, kwa sababu ndio sehemu ambapo maisha yake ya ligi kuu yalianzia. Tulipanda daraja Dodoma, na mara zote tukija Dodoma tunakuwa tunapata matokeo mazuri sana, tunashinda kama vijana tumeshinda, kwa sababu Dodoma ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo nyinyi Fountain Gate, kwa sababu mko Dodoma, pia nyinyi ni sehemu ya sisi, kwa sababu sisi pia kwetu Dodoma kama nyumbani kwetu kwa pili, sehemu ambayo tulipanda daraja, na nyinyi mko Dodoma, sio? Kwa hiyo nyinyi na sisi ni kitu kimoja, na ndio maana mnaijua timu yenu ya Fountain Gate inayocheza ligi daraja la kwanza, mnaijua inakuja Chamazi kwetu sisi inacheza, kwa sababu sisi ni ndugu. Umeona eh? Na tumekuja hapa kama ndugu. Kwa hiyo wakati mkijua nyinyi mko Fountain Gate mnasoma na wengine mna ndoto za kucheza mpira, mcheze mpira, pia mjue kuna timu nyingine ambayo mnaweza mkachezea ambayo ni Azam FC. Kwa hiyo kwenye moyo wako sasa una timu hizi, Fountain Gate timu yako ya nyumbani kabisa ambayo ndio uko shuleni, lakini pia ikitoka hiyo timu inayofuata iwe nini? Azam Football Club.
Kikosi cha Azam FC pia kimekuwa kikikaribishwa kufanya mazoezi katika viwanja vya shule hiyo, hali iliyoleta faraja kwa walimu wa michezo pamoja na wanafunzi wa shuleni hapo.
Kwa ujio wa Azam FC katika shule yetu ya Dodoma, tumefurahi sana. Tumeweza kufurahi na morali imekuwa kubwa kwa vijana, kwa sababu wakati mwingi wao wanaona wachezaji hao wa Azam wakiwa katika michezo mbalimbali, mara nyingi wakishuhudia kupitia runinga, lakini sasa leo wameweza kuwashuhudia wakiwa wako live, wakiona namna gani vitu vinavyofanyika uwanjani. Kwa hiyo imeongeza morali kubwa sana, na wachezaji wengine ambao wanaona kama role model kutoka timu ya Azam wanaendelea kufurahia, kwa maana kwamba naamini kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo vijana wetu wameweza kupata morali kubwa sana baada ya kuona wachezaji wa Azam FC.
Kwa leo nimeona Azam FC timu yao. Nimefurahi kuwaona wachezaji mbalimbali. Nimefurahi kumuona kocha wao Lwandamina. Nimefurahi kumuona Prince Dube. Nimefurahi na kuona wote kama Idi Nado. Kwa hiyo nimepata mafunzo mengi kutoka kwa wachezaji hawa.
Leo nimefurahi sana kuona Azam kwa sababu mara nyingi sana tulikuwa tunaona kwenye TV, lakini leo tumeona live. Kwa hiyo katika nafsi yangu nimefurahi sana kuona Azam kwa sababu kama hapa alivyokuwa anacheza nimejifunza kwamba wachezaji wakiitwa na kocha wao lazima wawe na discipline ya kusikia filimbi wafate. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi, kwa mfano discipline. Nimependa kuona Azam FC kwa sababu wamenipa motisha ya mimi kufika mbali katika kuonyesha kipaji changu.
Nimefurahi leo kuona Azam FC live katika viwanja vyetu vya Fountain Gate Arena. Nimefurahishwa na mchezaji kama Prince Dube, Idi Nado na kocha wao pia. Katika vitu vinavyonifanya nipende Azam ni ushambuliaji wao, defense na pale kwenye mawinga. Ndoto zangu ni kuwa kama Prince Dube kwa sababu ana ushambuliaji mzuri na anafunga magoli mazuri.
Katika hatua nyingine, wakiwa shuleni hapo waliweza kuonana na mtoto Charles, ambapo alimkabidhi jezi ya Azam FC kwa kuwa alionyesha mapenzi makubwa kwa klabu hiyo.
Naitwa Charles Mathias Mabena. Nimetokea kijiji cha Nyingo. Nashukuru kwa zawadi hii kwa sababu mimi bingwa wa hesabu. Kuanzia leo mimi mshabiki wa Azam FC sababu inalea watoto kama mimi. Ni timu nzuri sana. Mimi nilikuwa nataka nicheze Azam FC. Azam FC wachezaji nawapenda. Pesi Bude, Idi Mado, Karibu Yanga. Kama mimi bingwa wa hesabu nashabikia Azam FC. Nyie watoto wengine mnasubiri nini?
Kwa upande mwingine, Tunga Ali pamoja na timu yake waliwatembelea mawakala wa Azam FC walioko Dodoma, Mahava Enterprises, lengo likiwa ni kubadilishana mawazo kuhusiana na mwenendo wa biashara. Mbali na kuuza jezi za Azam FC, Mahava Enterprises pia ni wakala wa bidhaa nyingine bora za Azam.
Ukiwa jikoni utakutana na ngano, utakutana na nazi ya Azam. Ukitoka jikoni ukaenda sebleni unakutana na visimbuzi. Ukiwa umebarizi barazani utakutana na jezi, utakutana na juice, utakutana na soda. Mimi naamini kampuni ya Bakhresa haitofautiani sana na nyumba. Kwa kila saa linalokuja lazima utaenjoy kutumia vitu vya Bakhresa. Karibuni sana Dodoma. Kwa mashabiki wa mikoa ya kanda ya kati, ukija Dodoma, mimi niko barabara ya 7 karibu na DTB Bank. Najulikana kwa jina hilo la Mahava, wakala wa Azam. Ukiachana na jezi, pia tunauza all product from Bakhresa. Hapo ndo unaweza ukapata ngano, unaweza ukapata visimbuzi. Visimbuzi viko aina mbili sasa hivi. Tumeletewa kisimbuzi cha DTT, yani cha antena, ambacho inyeshe mvua, upepo, kinaonyesha tu. Pia tuna biskuti, tuna deal na product ya Bakhresa biskuti na ngano za aina zote. Kwa hiyo kwa wateja wa kanda ya kati, ukija Dodoma nitafute tu. Ukiangalia jezi zetu, ukiangalia bidhaa zetu zote zinatoka kampuni ya Azam. Azam FC, timu bora na bidhaa bora.
Hii ni Azam FC TV. Tukirejea tutaangazia kuhusiana na ligi ya vijana ya Under 20. Karibu tena katika Azam FC TV. Ligi ya vijana ya Under 20 iliendelea tena tarehe 16 huku Azam Under 20 ikimkaribisha Namungo Under 20 katika uwanja wa Chamazi Complex. Hata hivyo, mechi hiyo haikuwa nzuri kwa upande wa Azam FC kwani ilishindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani kwa kutoa sare na timu hiyo. Tulizungumza na kocha msaidizi wa timu hiyo Jonas Atanas kuzungumza naye kuhusiana na mwenendo wa ligi hiyo na malengo yao kwa msimu huu.
Mwenendo wa ligi sio mbaya sana kwa sababu sisi kama Azam FC katika ligi ya vijana ya TFF ya World Cup sisi ndo tunaongoza kundi katika kundi letu. Wanafuatia Ruvu Shooting, wanafuatia Yanga. Wao wana pointi 6, Yanga na Ruvu Shooting, lakini sisi tuna pointi 7. Lakini pia tuko kwenye maandalizi ya mchezo unaofuatia dhidi ya Coastal Union ambao tutacheza hapa nyumbani siku ya Jumatano saa 1 usiku. Nikizungumzia timu ya under 17, mimi ndo head coach wa under 17, lakini mashindano yale hata mwaka jana pia tulicheza. Baada ya kucheza mashindano kufikia mwezi wa 3 corona ikaingia kati ya mashindano yaliisha tu hivyo hivyo bila kumaliza chochote. Lakini kwa msimu huu mimi naona TFF waliamua kupunguza timu, tuna timu 10 tu. Lakini katika hizi timu 10 tunacheza kimfumo wa ligi, tunacheza home and away, lakini hizo mechi zote home and away zitachezwa katika uwanja wa Karume TFF. Lakini pia tunataka kuwapongeza TFF kuandaa ligi ya vijana, kwamba wapo vijana mitaani wamefundishwa, sasa wanataka kwenda national team, lakini ndio sehemu yao sasa hivi ya kuonyesha kipaji chao, kwamba mashindano hayo yote yanafanyika pale Karume, viongozi wote wako pale, walimu wako pale na wanafuatilia kwa kina sana ili kuweza kupata wachezaji ambao wanaweza kusaidia nchi yetu kwa baadaye. Lakini pia niwazungumzia haya mashindano. Haya mashindano sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili sasa hivi tunashiriki. Na Jumapili tulicheza mechi dhidi ya Pan African. Mechi yetu ilikuwa saa 3 asubuhi na tukaibuka washindi, tukashinda goli 3-1. Kwa hiyo mimi nimeona katika wachezaji wangu walijituma, hali ya hewa ilikuwa nzuri, kulikuwa na mvua, tukacheza kipindi cha kwanza, tukacheza dakika 41, mvua ikawa kubwa, tukasimamisha mchezo. Lakini baadaye tukapumzika, tukacheza tena kipindi cha pili na zile nne tukazimalizia. Kwa hiyo sisi tukaibuka washindi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wachezaji wangu, walicheza kwa nguvu, walishirikiana na mpaka tukapata hizo pointi 3. Mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi tuko nyumbani. Coast tunawaheshimu, Kwamba tunakuja kukutana na timu nzuri ambayo iko kwenye ligi kama sisi tuko kwenye ligi, na wao ni binadamu na sisi ni binadamu, lakini kitu cha msingi kwamba sisi kama Azam tunatakiwa kutafuta pointi tatu tu ambazo tunaweza sasa tukishapata hizi pointi tatu ziweze kutusogeza mbele tuweze kufikia pointi 10 ambazo kuna wenzetu ambazo wana pointi 6 6 na wao kesho wanacheza, lakini sisi Jumatano kitu kikubwa ambacho tunaingia kwenye mechi hii ni kutafuta pointi tatu. Lakini pia mchezo ni unatakiwa kumheshimu mpinzani wako ili uweze kufanikiwa yale malengo ambayo umejiandalia. Mimi naamini wachezaji wangu ambao nilikuwa nao ni bora sana na kikosi changu kiko bora sana. Kutoa sare na Namungo sio shida kwenye mchezo, lakini namna gani timu yako ilicheza, ilichezaje, lakini wachezaji walipambana, walicheza vizuri, lakini tulipoteza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo hilo swala kwamba kuanzia jana na leo na kesho nitalifanyia kazi ili kuweza kufanikisha kuweza kupata pointi tatu mechi ya Coastal Union. Kweli katika hii misimu ya nyuma hapo tumeweza kufika fainali, lakini hatukufanya vizuri, hatukuchukua ubingwa, lakini fainali tumefika. Lakini sisi kama msimu huu tumewaandaa vijana vizuri kabisa kwamba na wao wana hamu sasa ya kuchukua kikombe hichi ili tuone misimu mingine inayokuja mbele tuendelee kutetea ule ubingwa wetu ambao tulikuwa tunatetea nyuma. Lakini pia kuna vijana ambao wametoka kwenye timu yetu ya vijana ya under 17 ambao wao wamepandishwa kutoka timu ya under 17 kwenda under 20. Kwa hiyo wao wana hamu kubwa sana na walikuwa na hamu kubwa ya kushiriki haya mashindano kwamba tunaweza kufanya vizuri katika msimu huu. Kwa hiyo tunawaahidi mashabiki la kitu cha msingi ni kushirikiana sisi na mashabiki wetu kwamba waje watupe sapoti kama timu yetu ya vijana, lakini sisi msimu huu lengo letu kubwa kabisa ni kupata kikombe cha World Cup. Ningependa kuwaarifu mashabiki wa Azam FC, tunaomba na sisi kama timu ya vijana ni moja ya timu ya Azam na hawa ni mashabiki wa Azam, tunaomba katika huu mchezo wetu wa Jumatano dhidi ya Coast, tunaomba pia washabiki naye pia waje kutuunga mkono kama ni moja kwamba tunajenga ule umoja wa timu yetu, kwa sababu timu ya Azam, washabiki wa Azam. Kwa hiyo tunaomba washabiki waje kutupa support katika mchezo wetu wa Coastal Union na Azam ambao tunaucheza hapa katika uwanja wa Azam Complex.
Vile vile tulizungumza na captain kujua wao kama wachezaji wamejipanga vipi kuhakikisha wanaibuka na ubingwa ndani ya msimu huu.
Kiujumla performance yetu sio mbaya, tunaendelea vizuri na mazoezi, kila siku tunafanya mazoezi. Tunapokosea tunarekebishwa na makocha wetu, ndio maana makocha wakawepo. Kwa hiyo mechi ya kwanza tulishinda goli 1, makosa tuliyofanya wakarekebisha, tukacheza mechi ya pili tukashinda goli 1. Bado tukawa na makosa madogo madogo wakarekebisha, tukacheza mechi na Namungo, mechi ya tatu hiyo tukadraw, japo mechi haikuwa nzuri sana, lakini kuna baadhi ya makosa tuliyafanya na kocha wetu tulivyorudi mazoezini leo kayafanyia kazi, na imani mechi ijayo ya Coast makosa hayatojirudia tena na tutahakikisha tunapata pointi 3.
Hadi sasa tayari kikosi cha Azam chini ya umri wa miaka 20 kimeshacheza mechi tatu, ikishinda mechi mbili dhidi ya Ruvu Shooting pamoja na Polisi Tanzania na kutoa sare dhidi ya Namungo. Mechi nyingine itachezwa tarehe 21. Tumalizie kipindi kwa kutazama udambwi udambwi wa kijana Peter Said, shabiki wa Azam FC kutoka Gairo, aliyesafiri hadi Dodoma kushuhudia mechi ya timu yake pendwa kabisa. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo kwa mengi mengineyo kuhusu timu bora ya Azam FC.
Azam FC, timu bora, bidhaa bora.